Anastahili sifa, heshima na utukufu. Amen. Haleluya. Tunaweza pata viti vyetu, na tunapopata viti vyetu tupigie watumishi wa Bwana makofi. Haleluya. Sikuwa na mafuta ya Bwana ili nilete neno hili ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, na baada ya ujumbe huu naamini mtu anaenda kuinuka na kwenda kiwango kingine. Praise the name of the Lord. Kuna mtu Mungu anaenda kumtembelea asubuhi ya leo. Hautaenda jinsi ulikuja, hautafananishwa jinsi ulikuja. Kwa sababu gani? Mungu anaenda kufunua kitabu. Praise the name of the Lord. Kuna kitabu Yesu anaenda kufungua asubuhi ya leo. Kuna kitabu ambacho Yesu anaenda kukifungua siku ya leo na kutuma malaika walete kile ambacho umekuwa unataka, alete kile ambacho umekuwa unaomba. Praise the name of the Lord. Ninapozungumza kitabu, sizungumzi kitabu kile ambacho majina yataitwa siku ya hukumu. Hicho kitabu kiko kitaitwa wale ambao wataenda mbinguni na wale wataenda kuzimu. Lakini leo sikuzungumzi hicho kitabu. Kuna kitabu kingine ambacho kinaenda kuitwa kwa nyakati hizi ambazo uko ndani. Praise the name of the Lord. Na hiki ni kitabu cha matendo mema unayotenda. Hiki ni kitabu ambacho kinaleta baraka juu ya maisha yako. Ni kitabu ambacho kinaenda kupanguza machozi ambayo umelia. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Tunaenda kusoma kitabu cha Malaki. Malaki 3 kuanzia mstari mdogo wa 13 kuteremka chini. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, na watendao uovu ndio wajengwao, na wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposema wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zako kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kuitafakari jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nabii Malaki. Malaki alikuwa nabii wa mwisho katika Agano la Kale. Na wakati nabii Malaki anakuja akitoa unabii wa mwisho, anaambia taifa la Israeli lijiandae kwa sababu Mesaya anakuja. Kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kutenda katika Israeli. Na anawaambia kwamba kuna mtu anakuja ambaye atatengeneza njia ya Mesaya ambaye ni Yohana. Kwa sababu Israeli ilikuwa imegeuka, imetoka kwa njia za Bwana. Israeli walikuwa wamekataa njia za Mungu. Walikuwa wamechoka kumtumikia Mungu. Walikuwa wamechoka kwa kugandamizwa na Warumi. Na kwa hivyo walikuwa wamekata tamaa. Hakuna heshima katika nyumba ya Bwana. Dhabihu hazikuji mbele ya madhabahu, kwa sababu hata kutoa dhabihu waliona haina faida. Kule Leta sadaka waliona haifaidi chochote, hata kulisha makuhani na kuvalisha makuhani haikupendeza mbele ya Waisraeli. Maana wakati walitenda mema ndipo waliendelea kugandamizwa na kuumia. Walipotoa zaka zao na kuleta fungu la kumi mbele za Bwana, waliendelea kuteseka. Na kwa hivyo wakafika mahali wakasema hakuna faida kumtumikia Mungu. Hawakuona uzuri katika kwenda katika hekalu la Mungu na kutoa ibada mbele za Bwana. Hawakuona uzuri wa kumheshimu na kumuishia Bwana, kwa sababu hawakuona mema katika kumtendea Bwana kazi yao. Praise the name of the Lord. Ndiposa nimekuja asubuhi ya leo niweze kukutia changamoto, nikakwambia ya kwamba kuna kitabu kilifunuliwa, kuna kitabu kinaenda kufunuliwa. Unaweza kuwa wewe ni kama Waisraeli ambao walikuwa wamefika katika nyakati zile, kazi yako kumtumikia Bwana hauoni faida. Kuja kanisani na kutoa ibada, unaporudi nyumbani ni kama mambo yanaendelea kuwa magumu. Wakati tunasema tutoe, tunataka tununue shamba, unaona kama mambo hayaendi jinsi unataka, na imefika mahali umekata tamaa. Imefika mahali unasema haya mambo ya Mungu hayana faida katika maisha yangu, hayana faida katika jamii yangu. Unaona ni kana kwamba hakuna faida katika kumtumikia Bwana. Na hapa wana wa Israeli walifika wakasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, wale ambao hawaendi church ndio wanajenga magorofa. Wakiangalia yule ambaye haendangi kanisa, yeye ni kama ndiye anafanikiwa, na wewe unayekuja kanisa ni kama hauna lolote. Unaanza kurudi nyuma, kwa sababu ukiangalia mbele hauoni tumaini. Asubuhi ya leo nina habari njema ya kwamba kuna kitabu kilifunguliwa kwa Waisraeli. Kuna kitabu kilifunguliwa kwa wana wa Israeli. Na nimekuja kukuambia usiache kumtumikia Bwana. Kuna file inaenda kufunguliwa mbele yako. Yale matendo unayotendea Bwana, kile kitu ambacho unafanyia Bwana, Bwana anaenda kukumbuka na Yesu anaenda kukubariki. Praise the name of the Lord. Nataka wakati unasikia habari hii, nimejua habari kama hii umeisikia, lakini nataka uisikie kwa utofauti. Kuna mtumishi wa Bwana ambaye Mungu mwenyewe anamuita rafiki yangu Abraham. Rafiki wa Mungu Abrahamu alimtumikia Mungu, alimuishia Bwana, alimpenda Bwana, akatoka kwa nyumba ya baba yake akiwa na kazini yake. Walipofika katika ile nchi, alikaa miaka hakupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa zaidi ya miaka 90 hana mtoto yoyote, aka give up, akakata tamaa, akaona haiwezekani. Mtu wa karibu ambaye ni mke wake akamwambia Abrahamu, chanuka bwana, toka kwa giza, utakufa kama hauna mtoto, utakufa, utaenda bila chochote. Lala na huyu mjakazi, labda utapata mtoto. Abrahamu akasikia sauti ya mkewe, akazaa mtoto akamwita Ishmael. Praise the name of the Lord. Unaweza pitia hali mpaka usikie maneno ya watu, uache kusikia sauti ya Mungu. Vile Abraham hakusikia sauti ya Mungu, akasikia sauti ya mke wake, akazaa Ishmael anayetatiza Isaac mpaka sasa. Praise the name of the Lord. Lakini Biblia inasema Mungu akakuja kwa Abraham Akamwambia Abrahamu, ni mimi Mungu aishiye milele, nilisema nitakubariki hata kama wewe ni mzee, nitakubariki. Praise the name of the Lord. Abrahamu akiwa na miaka 100, Sarai akiwa na miaka 90, walipata mtoto. Bwana asifiwe. Kwa jina Isaac, huyu ndiye atarithi. Lakini wacha nikushangaze, baada ya kupata Isaac, Isaac akiwa na miaka 12, Mungu anamwambia nipe mtoto wako Isaac. Abraham hakukaidi, alitoa Isaac wakiwa kwa mlima Moria, akitaka kuchinja mwanawe. Mungu akamwambia usimchinje mtoto, angalia kuna beberu. Akatoa beberu kwa badala ya Isaac. Mungu akaprovide. Bwana Yesu asifiwe. Usisikize sauti zingine. Nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba kuna kitabu kitafunguliwa na yale anaenda kukutendea. Yesu atakutendea. Usikate tamaa kama wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Maana unasema kumtumikia Bwana hakuna faida, lakini Bwana, wale wanaomtegemea Bwana anawakumbuka. Haleluya. Enda nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 kuanzia mstari wa kwanza, unampata mtu pale anaitwa Kornelio, mtumishi wa Bwana ambaye hakujulikana na Waisraeli. Bwana asifiwe. Nataka unisikize. Kornelio hakuwa Mwisraeli, alikuwa ni mtu wa mataifa, lakini alileta sadaka mbele za Bwana kila siku. Analeta dhabihu, analeta sadaka zake, miaka nenda miaka rudi. Hatuambiwi alifanya haya kwa muda gani, lakini neno la Bwana linasema, oh, shalaba, mstari wa 4, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Wakati sadaka zako Bwana atazikumbuka, kitabu kitafunuliwa. Praise the name of the Lord. Na Mungu akatuma malaika, enda kwa Kornelio umwambie habari hii. Wokovu ukaingia kwa nyumba ya Kornelio, akaokoka na nyumba yake. Mchana wa leo, amini hili neno ya kwamba kuna kitabu kinaenda kufunguliwa, na yale umekuwa unamtendea Bwana, yale umekuwa unafanya, Yesu atayakumbuka. Praise the name of the Lord. Haujaokoka bure. Kukuja kwako church, Mungu hajakuleta bure. Bwana amekuleta na sababu. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mtu anaitwa Saul. Alikuwa anaua na kuangamiza kanisa lilipokuwa linakuwa, anaangamiza kabisa. Lakini wakati alipewa barua aende Dameski, akiwa kwa barabara, mwanga ukamtokea. Bwana akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akamuuliza, wewe ni nani Bwana ambaye ninaudhi? Akamwambia, mimi ni Bwana Yesu unayeniudhi, nataka unitumikie. Na Sauli akakubali, akaenda kwa nyumba ya mtumishi mmoja akamwombea, kwa sababu alikuwa kipofu. Baada ya kumwombea, Sauli akaanza kumtumikia Bwana. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu ya Wayahudi hawakumpenda Saul, Saul aligeukia mataifa, akaenda kuanza kuhubiri kwa mataifa kule Ithene, kule kwa watu wa mataifa Finike. Lakini baadaye alirudi Jerusalem. Baada ya kurudi Jerusalem, Biblia inasema Wayahudi walipanga kumuua Saul. Lakini ashukuriwe Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa na mipango na Sauli. Sauli hakukufa. Sauli alihifadhiwa, hakuuawa na Wayahudi. Akaenda kwa mkono wa yule mkuu wa maaskari, lakini hakumuua, Hakumhukumu. Akaenda mpaka kwa Festo. Festo hakumhukumu, lakini aliendelea kumlinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu Paul alikuwa na makusudi na Mungu alikuwa amemchagua kwa kusudi maalum ya kutenda kazi yake. Haleluya! Wewe kuja mahali hapa, wewe kufika kwa hii church na kufika wakati kama huu, sio kwa nguvu zako, si kwa uweza, ni kwa rehema za Bwana. Haleluya! Ukisoma nami katika kitabu cha Maombolezo, oh shalabezeka, kitabu cha Maombolezo kinasema namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 22 inasema ni huruma za Bwana kwamba hatukuangamia. Haleluya! Wewe kuokoka, wewe kuwa hai, wewe kufika hapa, si kwa nguvu, si kwa mamlaka yako, lakini ni kwa huruma za nani? Za Bwana. Praise the name of the Lord. Ukisoma katika kitabu cha Waibrania inasema ya kwamba sisi nasi si ya kwamba tulikuwa wema sana, lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu alitufanya tukaweze kuokoka, tushiriki baraka hizi ili tukaweza kuona huu wema. Si ya kwamba mimi nilikuwa mzuri, lakini yeye alinipenda hata kwa kabla sijamjua alinijua, akaja akaniokoa. Bwana Yesu alisifiwe. Na mimi niko hai saa hizi, si ya kwamba mimi ni mwema, lakini ni kwa rehema za Mungu amenileta. Na hizo rehema za Mungu zina sababu yake. Bwana kukuweka hai, ana sababu ya kukuweka hai ili atimize kusudi lake katika maisha yako. Amen. Haleluya. Mesfin, si kupenda kwako uokoke. Kuna wengi wangeokoka, lakini rehema na huruma za Bwana ndizo zilikuokoa. Na hizo rehema vile zilimuokoa Paulo, hazingemruhusu Paulo afe kabla hajatimiza makusudi na mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kama tunapitia shida, Bwana anatuwezesha. Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume, mwisho mwisho, wakati Paul wanavuka ili waende Rome, ukianzia mlango I think ni 25 or 28 hapo, wakati wanataka kwenda Rumi, na Festo anamweka katika mikono ya yule mkuu, wakaanza kwenda. Kufika bahari ikakuwa mbaya. Paulo akaambia wale wangwana, tusisafiri hii safari kwa sababu naona hii safari ni mbaya. Lakini Biblia inasema yule mkuu wa askari hakusikiza mambo ya Paulo, lakini alisikiliza habari ya yule mwenye meli, na wakaanza safari. Kufika katikati ya bahari, upepo ukawa mwingi, meli ikaanza kuvunjika. Lakini kwa sababu ya Paul na makusudi ya Paul hawakuangamia. Mungu alimhifadhi Paul ili afike Rumi aweze kutangaza wema wa Bwana na kutangaza ukuu wa Mungu. Mungu amekuhifadhi, Yesu amekuhifadhi ukaweze kutangaza ukuu wake. Nataka nikuambie ya kwamba kuna kitu umefanyia Bwana, kuna kitabu Bwana anaenda kukifungua na unaenda kuona wema wa Jehova. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Enda nami katika Revelation. Unajua nahisi kubarikiwa sana asubuhi ya leo kwa sababu kuna mtu ataenda vile alivyokuja. Kuna mtu Mungu anaenda kumbariki asubuhi ya leo. Kitabu cha Ufunuo, Revelation chapter number 2. Oh, tuko pale wote. Chapter number 2, Revelation chapter number 2. Kuanzia verse number 1. Inasema namna gani? Inasema ya kwamba kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo Anenayo yeye azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena Bwana asifiwe. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Haukuchoka. Hili kanisa halikuchoka, liliendelea kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Halikukata tamaa, halikurudi nyuma, liliendelea. Kwa hivyo anawaahidi nini? Anawaambia mkiendelea hapo chini. Shakalaba. Haleluya. Nataka kuna mstari hapo mbele inasema namna gani? Verse number 7. Oh, mtu asimame asome verse number 7 inasemaje?
Saba inasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima.
Kukula matunda ya mti wa uzima. Mtu gani anayeshinda na kuvumilia hizi tabu na shida atakula matunda ya uzima. Hayo matunda utakula wakati Bwana anaenda kukukumbuka, kwa sababu umekuwa na subira, umekuwa na uvumilivu, haujakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Patia jirani high five, mwambie vumilia my friend. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hizi vitu ndogo zisikutoe kwa Mungu. Haleluya. Mwambie mambo unayopitia my friend isikutoe kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kuna matunda unaenda kukula baada ya kushinda. Kuna kitu unaenda kupata baada ya kushinda. Abraham baada ya kushinda, yeye ni baba wa imani. Waisraeli wote ni watoto wa Abraham kwa sababu ya uvumilivu wa mtu huyu Abrahamu. Hakuangalia kwingine, alimtazamia Bwana. Praise the name of the Lord. Wakati unavumilia, wakati unaendelea kukaza mwendo, kuna kitu Bwana anaenda kukukumbuka. Hata kama umemaliza 3 years, hata kama umemaliza 5 years, bado haujachoka. Tuseme nini na tuzungumze nini juu ya mtumishi wa Bwana Yakobo? Alienda 7 years, lakini kile alichokuwa anataka hakuwa amepata. Alibadilishiwa akapewa Lea badala ya Rahel. Yakobo hakukata tamaa, alivumilia, alivumilia, akapewa yule Lea aliyetaka, na ndani ya Lea akazaa Yusufu. Praise the name of the Lord. Sio Lea alizaa Yusuf, ni Rahel alizaa Yusuf. Haleluya. Na hapo tuna sifa kwa Yakobo kwa sababu ya Yusufu. Lakini tuseme nini juu ya Lea, yule ambaye alichezwa mtoto wake wa kwanza kwa jina Ruben alilalia kitanda cha baba yake. Haleluya. Shortcuts ina madhara yake. Ruben alilala kwa kitanda cha baba yake, akarudi kuchukua mke wa baba yake akalala naye. Kwa sababu gani? Ni mtoto wa haramu, hakuwa mtu wa kweli, hakuwa wa haki. Tuseme nini juu ya Ishmael? Tunajua stori yake, tunaelewa. Na ukisoma kitabu cha Malaki mlango wa kwanza, anasema namchukia Edom, lakini Yakobo nampenda. Bwana Yesu asifiwe. Enda nami katika kitabu cha Malaki. Malaki, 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 Malaki. Shele balabasheka. Oh, thank you Jesus. Malaki anasema ufunuo wa neno la Bwana kwa Israel kwa mkono wa Malaki.
Nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema umetupenda aje? Alafu sehemu ya pili inasema namna gani? Msomaji wangu, inasema namna gani?
Bwana asema, je, Esau hakuwa ndugu yake Yakobo?
Esau ni ndugu ya Yakobo. Yes.
Hata hivyo nimempenda Yakobo,
Lakini nimempenda Yakobo,
lakini nikamchukia Esau,
lakini nikamchukia Esau.
nami nimeifanya hekima yake kuwa ukiwa na yake.
What? Na ngoja tu hapo. Umeshaikaa ukajiuliza, Esau, Pastor Moses, Esau na Yakobo wote ni watoto wa mtu mmoja, lakini Mungu anapenda Yakobo na anamchukia nani? Esau. Kwa nini? Jiulize, kwani Mungu ana upendeleo? Alafu anaendeleaje hapo chini?
Nimeifanya hekima yake kuwa ukiwa, na wingi wake nikawapa mbweha wa jangwani.
Yeah. Amewapatia mbweha wa jangwani. Ya.
Edomu anaweza kusema, ingawa imebondwa, itajengwa upya.
Wanaweza sema tutajijenga tena, lakini inasemaje chini kidogo?
5. Lakini hili ndilo Bwana Mwenye Nguvu asemalo, wanaweza kujenga, lakini nitabomoa.
Yeah.
Wataitwa nchi mbovu, watu ambao siku zetu wapo chini ya ghadhabu ya Bwana. 5.
Kuna kitu, angalia kitabu cha Roma 9:13, 9:13 of Romans 9:13.
Warumi 9:13. Nasema kama vile ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, lakini Esau nimemchukia.
Alafu verse number 14.
Tuseme nini basi? Je, Mungu ni dhalimu?
Mungu ni dhalimu kufanya haya, eti amependa Esau na amemchukia Yakobo. Tuseme nini kwa haya?
La hasha!
La, sio hivyo.
Kwa maana Mungu alimwambia Mose, nitamrehemu yeye anirehemuye.
Yeah. Nitamrehemu yeye, mimi nataka kumrehemu. Na ndio maana nikawaambia sisi kuokoka ni kwa neema. Mungu alitupenda bure. Praise the name of the Lord. Wewe kuwa hapa na yule kuwa pale aliko, kama ni kwa chang'aa, kama ni mali yako, sio kupenda kwako, ni rehema za Bwana. Haleluya. Kwa hivyo hizi rehema tufanye namna gani? Wacha tuendelee kushika hizi rehema. Wacha tuende kukwamilia hii upendo mkubwa ambaye Bwana ametupenda. Tusiachilie upendo, tusiseme tumechoka, kwa sababu Yesu ametupenda. Hatukufanya mema, haikuwa uzuri wetu, lakini ni rehema za Bwana. Kama ni rehema, wapendwa, tuendelee kushikilia. Usiseme umechoka kutoa fungu la kumi. Usiseme nimechoka kuchangisha. Usiseme nimechoka kwenda kanisa. Usiseme nimechoka kutumika. Ni upendo wa Bwana umekuleta. Wacha tuendelee kushikilia, maana ni kwa upendo na rehema. Praise the name of the Lord. Ingekuwa ni kwa nguvu, wenye nguvu wangechukua, lakini ni rehema za Bwana. Kama ni rehema, wapendwa, wacha tushikilie. Ambia jirani ni rehema, usiachilie. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tusije tukachokea kwa barabara. Anasema namna gani mwisho kabisa?
16 Ba ya hiyo 15 inasema, nami nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Kwa hiyo haitegemei kutaka kwa mwanadamu au jitihada,
Si kutaka, si kwa kutaka kwa mwanadamu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Mbali ni nini?
bali hutegemea huruma ya Mungu.
Inategemea huruma ya Mungu. Inategemea rehema za Bwana. Si kutaka kukuja hapa, si nguvu zako, si kutaka kwako, si hekima, maarifa na ujuzi, ni huruma zake Bwana. Na kwa hivyo tusichoke, tushikilie.
Praise the name of the Lord. Nimekuja kukuambia kuna kitu Bwana anaenda kutenda. Kile ambacho unamfanyia Bwana, Bwana hataachilia. Bwana hataachilia. Bwana hataachilia. Atakumbuka maombi, atakumbuka kujitolea, atakumbuka your sacrifice, atakumbuka kujitolea kwako. Tulipokuwa katika ushirika Tuesday iliyoisha, tulikuwa tunajifunza mtumishi wa Bwana mmoja jina lake Dorcas, aliyekuwa anatenda mambo mema. Ninapomalizia pale, you know Dorcas, oh, Bwana analala. Kuna kutenda mema unatenda kwa watu, na kuna kutenda mema unamtendea Bwana. Praise the name of the Lord. Kuna kutenda mema hata watu wa mataifa wanatenda. Kuna kutenda mema unatenda kwa sababu unajua kuna credit, unajua kuna faida baada ya haya. Kama wanasiasa wakitenda mema, wanatenda wakijua baada ya haya. Wakati mwanasiasa anakupa 50 shillings, anajua baada ya 50 utampa vote, na baada ya kumpa vote atakaa kwa mamlaka. Kwa hivyo anakupa akitarajia mavuno. Praise the Lord. Si hayo mimi nazungumza. Mimi sizungumzii mambo ya mihalo ya kwamba tupatie leo mesini alafu tubunjilisie tupatie Wigude, tubunjilisie tupatie. Sizungumzii hiyo. Nazungumza ile kumtumikia Bwana. Unajua yule atakaye kulipa ni Jehova. Haleluya. Kwa hivyo kuna yale kutumika kwa sababu unataka makofi, unataka credit, unataka baada ya hiyo pastor atakwambia kuja ukae kwa ofisi tukunywe chai, baada ya hiyo utaambiwa kuja lift. Lakini hatusemi hiyo, tunazungumzia ile unatenda na unamtendea Bwana, ambayo baada ya hiyo Bwana wakati ataenda kwa record ataona matendo ya Bernard. 2020 Bernard alifanya hivi, alinitolea. 2030 alifanya hivi, alinipa haya. Wakati anahesabu, anaita malaika Gabriel, anamwambia unaona mtumishi wangu Bernard, nataka uende kwake saa hizi, na haya ndio nataka umwambie, kuna mtumishi wangu USA ako na Pajero, ende umwamrishe apatie Bernard. Ni mimi ndio nimeamuru. Hiyo ndio ninazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Kornelio kumtumikia Bwana, Biblia inasema saa 6 mchana Kornelio akiwa anafanya kazi zake mchana, akaona mtu amefika kwake amevaa nguo nyeupe. Kornelio akaogopa, akamwambia kuna nini bwana mkubwa? Akamwambia hakuna shida, hakuna mabaya, lakini ni sala zako, ni maombi, ni sadaka zako Bwana amezisikia. Saa hizi, sio kesho, toka saa hii enda kwa nyumba ya mtu mmoja kule Yafa, kuna mtu pale anaitwa Petro, atakwambia kile ambacho unastahili kufanya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio mimi nazungumzia. Wakati kitabu kitafunuliwa, kuna kumbukumbu itasomwa, naye Bwana atakukumbuka. Yesu si akukumbuke siku ya leo. Yesu si anikumbuke hata mimi siku ya leo. Unajua kuna vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi niseme haya. Kuna mtu anaitwa Luka. Luka wakati anaandika kitabu, kwanza wakati anaandika kitabu chake Luka anasema ya kwamba mimi Luka Theofilo nimetaka niwaambie mambo haya ambayo mmesikia habari kwa watu wengi, lakini mimi niliiona, mimi nilishika nikathibitisha, na mimi pia nimeona niwaandikie, niwathibitishie mambo haya kwa sababu niliyaona, niliyagusa na kuyahisi. Praise the name of the Lord. Huyu Yesu ambaye anasemwa yuko nako hai. Kwa hivyo Anawaambia kile aliona. Haleluya. Luka ni mmoja wapo wa wanafunzi wa Yesu aliyekuwa anajua kusoma na anajua kuandika. Hakuwa kama Petro. Unajua Petro wa kwanza na wa pili sio Petro aliandika, kuna mtume aliandika, lakini Luka mwenyewe anaandika. Na pia wakati anaandika kitabu cha Matendo ya Mitume, anaandika na kusema mimi Theofilo mtukufu nawaandikia, maana alijua. Haleluya. Kuna vitu unasema kama Ayubu anasema nilikuwa tunasikia rumors, nilikuwa nasikia tu watu wakisema, lakini sasa inawaambia yale ambayo nimeona kwa macho. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mengine tunawaambia sio kusikia tumesikia, lakini tumeyaona. God is real. Mungu yuko, na kama hauamini Mungu wako, maisha yangu ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu Ruth, huyu Ruth ambaye ni mke wangu, hii ni Mungu niliona kwa macho, sio story, sio historia. Shalaba, hii si story my friend, na hii si mambo ya mchezo. That is why tukitembea, ukileta fujo unaweza pata knockout, heri uniue, kwa sababu nimeona kwa macho Mungu yuko na anatenda. For 17 years nikajaribu, laana ya ukoo imenishika. Haleluya. Tukakuwa tumepanga, bado ilikuwa sijui 2 weeks, not 3 weeks tufanye harusi. Madhabahu ya ukoo ya Wamaragoli ikasimama ikasema no way, na ikakuwa harusi hakuna, mpaka yule aliyetusimamia akasema hii mambo mimi nimejiwithdraw, siwezi endelea. Tuka cancel harusi, tukasongesha 2 weeks mbele. Nyinyi mnadhani ilikuwa mchezo. Nikaambia Ruth, hapa kimeumana. Akasema Mungu anaweza, twende fasting 3 days, hakuna kula, hakuli, mimi sikuli 3 days. Baada ya siku ya tatu Mungu alionekana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea mambo haya, Yesu yuko na Yesu anatenda. Unapoendelea kuwa mwaminifu, milima na kila madhabahu ya ukoo haiwezi simama. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa kwa fasting, sio hii, ilikuwa dry, hakuna kunywa maji, hakuna kula chochote. Na tumejiweka, nimemwambia usikule, mimi sikuli. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, for the first time dada yule ambaye nafuata mara mbili akaikuja kwangu, maana mbingu zimetingika. Akakuja akabisha, mimi nimejifungia, sijakula chochote, hata maji sijakunywa. Akakuja akabisha. Yeye kuingia, hakuingia na lingine, aliingia na kusema tuombe. Mtu ambaye hajaokoka akasema Baba nakushukuru. Nikasema amen. Nikamwambia una habari gani? Akasema unaitwa saa hii uende town, simu iko wapi? Nikamwambia hata sijui. Nikatafuta simu nikapata missed call ya Ruth, ako town. Tukapanga mambo kuanzia pale yakaenda through. Yesu yuko hai. Ninapowaambia uvumilivu na kumtegemea Bwana, siwaambii mambo ya Amerika, siwaambii mambo ya kule Mombasa, nawaambia mambo yanayofanyika solution. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kutafuta nyota Mombasa. Sisi tuko na aliyeumba nyota. Shalabasaka. Wacha kutafuta nyota, tafuta Yesu. Ukipata Yesu umepata nyota zote. Unaweza pata nyota ya biashara na ukose nyota ya mke, lakini ukiwa na Yesu anayetengeneza nyota zote, uko na nyota zote. Nyota zinakuzunguka. Nyota ya biashara inang'ara, nyota ya ndoa inang'ara, nyota ya huduma inang'ara, kwa sababu uko na Yesu. Yesu ndio yote. Haleluya. Sipingi kwenda, lakini nasema usitafute nyota, tafuta Yesu. Ambia jirani, wachana na nyota, tafuta Yesu. Oh, shalabayala. Yesu, ukipata Yesu, oh my God, Yesu ni yote ndani ya yote. Yesu ni mambo yote. Praise and worship. My time imeisha. Ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Hata kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Ukipata Yesu, ukipata Yesu usimuache. Ukimpata Jesus usichoke. Endelea kumtendea Bwana mema. Endelea kumtendea Bwana mema. Unaweza inua mkono wako sema nitaendelea. Nitaendelea. Inua mkono sema nitaendelea. Kutoa nitaendelea. Kutumika nitaendelea. Hata wanikwaze sitakwazika. Nitaendelea. Haleluya. Yesu ni mambo yote.
Pata Yesu umepata yote, acha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate yote.
Mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Hata kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote.
Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata Yesu umepata yote, hata kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate yote.
Kubabaika kula usitie shaka, iliyoimba ile marefu, hata kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate yote.
Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata